Unaona sasa hii mchanga wangu?
Eh, naona.
Hii mchanga nataka ufanye hivi. Nataka wanunuzi wakikuja, natakana utanipigia simu. Uje tuelewana bei.
Sawa, sawa tajiri. Sawa, sawa.
Umesikia? Kwa hiyo ujaribu sana kuangalia kazi.
Sawa, sawa, sawa.
Na ujaribu kutengeneza tengeneza, maana sasa unajua wanunuzi lazima wakikuja inafaa sasa uangalie mchanga vile iko.
Sawa, sawa.
Umesikia?
Sawa, sawa, sawa tajiri.
Maana sasa kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ameniambia anaweza nunua mchanga.
Kweli.
But alikuwa ameniambia, ni rafiki yangu sana, akaniambia ako na mtu anaweza nunua hii mchanga.
Kweli.
But nataka kumpigia simu nijue kama ameshapata huyo mtu saa hii.
Kweli. Sawa.
Alafu huyo jamaa akikuja hapa, akifika utanipigia simu.
Sawa.
Na hakikisha akifika umenipigia simu.
Sawa tajiri.
Mtu yoyote akikuja kutafuta mchanga, unakuja unaleta kwa ofisi.
Sawa.
Umesikia?
Sawa.
Sasa wacha kwanza niongee na huyo jamaa kama anaweza nitafutia mtu.
Eh.
But huyo mtu akikuja akiletwa hapa utanipigia simu.
Sawa tajiri.
Umesikia?
Sawa.
Kwa hiyo wacha kwanza nimpigie nijue sasa kama anaweza nitafutia mtu saa hii saa hii.
Sawa.
Wacha nijue kwanza kama anaweza pata mtu.
Rafiki yangu. Ah, safi kwema, kwema kabisa. Ah, umepotea sana ndugu wangu. Ah, umepotea sana kaka. Unajua wewe ni rafiki yangu mkubwa sana. Ah, umepotea sasa. Unataka nikusaidie nini ndugu wangu? Eh. Aha. Ah, unataka nikutafutie mteja wa mchanga? Eh. Haya, sawa, nitakupigia simu maana kuna rafiki yangu moja nitampigia, nitapata sasa hivi, nitakupigia sasa hivi. Nikipata sitaleta kwako. Eh. Sawa, nikipata nitakuja naye kwako. Haya haya. Asante. Kwema? Ah, safi sana kabisa. Nataka tukutane sehemu. Kuna kitu nataka nikuelezee kidogo. Si unatafuta mchanga wa kununua? Ah, wacha tukutane sehemu. Eh, tuje tuongee kidogo. Sawa.
Halo? Ni aje? Ah, sasa umenipigia leo. Niambie.
Uko wapi na maana nataka kuna kitu nataka ni tuje tuzungumze kidogo.
Oh. Kitu gani hiyo?
Tukutane sehemu gani?
Ah, wewe kitu gani unaniuzia saa hii? Naona wewe ni umenipigia labda kuna biashara unataka nifanye.
Ah, basi tukutane ule Ramjakongo tuzungumze kidogo.
Ah. Ah, hiyo kitu ya maana si rafiki yangu. Najua wewe huwezi niangusha. Oh, sawa sawa. Haina noma, nakuja saa hii. Haya. Eh, huyu naye amenipigia saa hii. Itakuwa biashara mzuri hii. Haya, ngoja nitaenda kuangalia. Inaweza ikawa biashara yenye itanifaa. Haya. Vipi? Safi, endeleaje?
Ah, safi kabisa. Ah, kwema.
Naona umepotea.
Ah, nimepotea sana mjomba.
Ehe.
Sasa mjomba, kuna bosi mmoja, tajiri mmoja anauza mchanga.
Mm. Mm. Tajiri.
Eh.
Eh, unajua bei yake?
Najua bei yake.
Ehe.
Lakini sasa kama wewe ni mjomba wangu, hiyo mchanga utapata, maana nasikia unatafuta mchanga wa kununua.
Mm. Eh, natafuta mchanga sasa, nataka kujenga.
Si una yes, unataka kujenga na una sasa nataka nikupeleke kwa hiyo tajiri, maana ameniambia nitafute customer wa eh.
Mm. Mm. Mhm. Oh, customer mchanga.
Sasa mchanga yake ni nzuri sana, ni bei nzuri sana, na wewe mjomba wangu utanunua hiyo mchanga.
Oh, mchanga yake ni nzuri. Mm. Eh, mi nanunua bwana.
Sitaki mtu mwingine anunue, nataka tu ununue wewe.
Mhm.
Eh,
Oh, kwa hiyo umeshaelewana na yeye?
tumeshaelewana na yeye, tutaenda kuelewa, tutaenda kwake.
Kwa utaenda, kwa hiyo tukifika huko ndo tutaelewana bei, si ndio?
Mtaelewana bei na bosi.
Na bosi mwenyewe. Oh, Lakini mchanga hiyo mzuri sije unaona ile mchanga ulioniuzia?
Mchanga
Ile ambao kwa yule mzee anakaa hapo chini hapo kwa mataa huko.
Kwa huko kwa mama Dini.
Ehe, hapo hapo. Unajua hapo? Ile mchanga ilikuwa nzuri. Umeniitia mchanga mzuri. Hiyo saa hii.
Hata hiyo sasa hivi ni yenye nakuitia sasa hivi ni mzuri zaidi. Hakuna hata kama ile. Ile ni mzuri sana.
Hiyo kweli?
Kweli kabisa.
Ama kweli kama hiyo mchanga itakuwa nzuri. Haya, nitakushukuru.
Na najua wewe ni tajiri, utaweza nunua.
Haina shida. Tutaenda hapo basi sawa. Haya, sawa.
Twende.